Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Okay, karibu tena katika ulimwengu wa burudani na hii ni Bongo Trending. Jukumu letu sisi ni kukusogezea habari kali, habari motomoto za kiburudani. Nipende kushukuru ambao subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yanayosomeka kwa neno subscribe, ili uwe wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, tunafahamu kwamba tunaenda kuumaliza mwaka vizuri kwa album ambazo zimeweza kufanya poa hapa Tanzania, album za Bongo Flava na si nyingine, hii ni High School ya mtu mzima Harmonize, ambayo yenyewe imeweza kupata mashavu katika streaming tab mbalimbali. Sehemu kama Boomplay imeweza kufanya vizuri, lakini pia Spotify na Apple Music imeweza kufanya vizuri. Sasa jambo ambalo limepelekea Harmonize kuandaa listening party kwa mara ya pili, tukiachana na ile listening party ambayo alifanya akiwa na albamu yake ya Afro East. Sasa ameweza kulaunch ama kutangaza kulaunch listening party ya High School na ameweza kuanza kutoa mialiko mbalimbali kwa wasanii mbalimbali, lakini pia watu maarufu ambao wanamsupport katika mziki wake wa Bongo Flava. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuanza kuziposti ama kuiposti ile mialiko ya watu ambao watakuwepo katika siku hiyo ya listening party ya High School. Sasa jambo la kushangaza bwana, watu walikuwa watarajii, lakini pia watu wameweza kulipokea positively, ni kuhusiana na mwaliko wake kwa aliyekuwa boss wake wa zamani, lakini pia watu ambao wanaamini wawili hawa wako katika mtafaruku ama si, kutokuwa na maelewano mazuri, na si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz Chibu Chibudenga, mkurugenzi ama CEO wa Wasafi, lebo ambayo Harmonize kipindi cha nyuma alikuwa ni miongoni ama memba mwa lebo hiyo, lakini aliweza kujitoa na kufungua lebo yake ya Konde Worldwide Music. Sasa ameweza kuposti picha ya msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini na kuandika caption ya kwamba atakuwepo na amekuwa invited, yani kwamba amealikwa. Sasa watu wameweza kuruka katika upande wa comment section kupitia posti hiyo ya kadi ya mwaliko kwa msanii Diamond Platnumz, lakini wameweza kufunguka, wengi wameonyeshwa kufurahishwa na jambo ambalo ameweza kulifanya Harmonize la kumwalika Diamond Platnumz katika listening party ya High School. Sasa watu wengine wameweza kuona kama ni kutafuta kiki vya upepo kupitia Diamond Platnumz, lakini ni jambo zuri kwangu mimi. Sasa sijajua wewe mda wangu wa nguvu unalionaje hili? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, wewe unaionaje? Je, anataka kutembelea upepo wa kiki kwa kutumia jina la Diamond Platnumz ama ni uungwana alionao tu? Maana mziki ni kazi na wala sio vita. Nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kumi subscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Nami sina la ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia asante, I'm out. Ciao.